Haleluya, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya ibada ya maombi ya siku ya leo. Mungu ametupa neema na kibali tena kuweza kuwepo siku ya leo, siku ya tarehe 25, yani tarehe 25, 24. Haleluya. Mungu ametupa neema kuwa live tena. Haleluya. Mungu awabariki, Mungu awatunze sana. Ninakwenda kuomba siku ya leo kwa sababu ya siku ya leo. Maombi yetu siku ya leo utakwenda kutangaza kwamba maombi yetu siku ya leo, Bwana, kila mlima unaonitenga na maongezeko yangu, mlima huo uweze ukang'oke katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tutakwenda mbele za Bwana kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kuweza kumtukuza Mungu, kumtukuza Mungu, kumtukuza Mungu pamoja na kumwabudu Mungu katika jina la Yesu. Ramasayakata. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu uliye hai, tunalitukuza jina lako na kulibariki kwa ajili ya siku hii ya leo. Baba, asante kwa ajili ya afya njema. Baba, asante kwa ajili ya pumzi yako. Baba, asante kwa ajili ya matendo yako makuu. Baba, asante kwa ajili ya neema hii umeweza kutupa siku ya leo. Sio kwamba sisi ni wema sana, sio kwamba sisi ni wazuri sana, hapana. Katika jina la uweza la Yesu Kristo tunakutukuza Roho Mtakatifu, tunalimidi jina lako e Bwana. Wewe Mungu uliyetuumba kwa sura na kwa mfano wako, umetuumba ili tukuabudu, umetuumba ili tukuweze kukutumikia katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wamama hawa, asante kwa ajili ya binti huyu, asante Mungu hata kwa ajili ya hizi familia ambazo Bwana umetupatia. Asante kwa ajili ya ukoo wetu, asante kwa ajili ya familia hii, familia yeye Bwana, katika jina la Yesu. Mungu wetu aliye hai, mtakatifu, mbingu na nchi, tunapoendelea kumshukuru Mungu na kuendelea kufanya maombi, ambatana nami katika maombi, na wewe pia anza kumshukuru Mungu hapo ulipo, na wewe pia anza kumtukuza Mungu hapo ulipo, maana mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kugusa mahitaji yako, hata ushindwe kukutana na haja ya moyo wako. Biblia inasema ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mwamini Mungu hapo ulipo, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa nje ya Dar, ukiwa mkoani, ukiwa nje ya nchi, mwamini Roho Mtakatifu kwamba anaenda kugusa mahitaji yako siku ya leo katika jina la Yesu. Mungu wetu uliye hai, mtakatifu, mbingu na nchi, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu imetulinda. Baba, asante kwa ajili ya malaika wa ulinzi. Baba, asante kwa ajili ya malaika wa ulinzi. Asante kwa ajili ya Jumatatu, Baba uliweza kutulinda. Asante kwa ajili ya Jumanne, asante kwa ajili ya Jumatano, asante kwa ajili ya Alhamisi, asante kwa ajili ya Ijumaa. Baba, asante hata kwa ajili ya siku ya leo ya Jumamosi. Baba, tunakushukuru, umetulinda wiki nzima, umetutunza wiki nzima, tumetoka salama na kurudi salama katika jina la Yesu. Tunakushukuru Baba katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ramasayakata. Baba, asante kwa ajili ya neema. Nenda mbele za Bwana tena, ili ni ombi letu la pili. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake, neema ya wokovu, neema ya ulinzi juu ya maisha yako, neema neema ya wokovu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa pili uliopita. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa kwanza uliopita. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa pili katika jina la Yesu. Mungu wetu uliye hai, mtakatifu, mbingu na nchi. Baba, asante kwa ajili ya mwezi wa kwanza. Baba, asante kwa sababu umeweza kutupigania, umeweza kututetea hata mahali ambapo tulikuwa hatuwezi. Baba, umeweza kutuwezesha katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunalitukuza jina lako kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya ukoo wetu. Baba, asante. Baba, asante. Tazama Baba, watu mwezi wa kwanza wengine wamepita changamoto mbalimbali, changamoto za misiba, changamoto za madeni, changamoto kwenye ndoa, changamoto juu ya uzao, changamoto za maisha, lakini Baba, mkono wako wenye nguvu ukuweza kuwaacha wala kuwapungukia katika jina la Yesu. Tazama Baba, wale watu waliopita katika hali ya misiba, katika hali ya kuumizwa, umewapa neema, umeganga mioyo yao, umeponya nafsi zao katika jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu Baba umeweza kuwavusha, umeweza kuwapigania, ukawapa neema tena ya kuona mwezi huu wa pili katika jina la Yesu. Ramasayakata makataraboshekete katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninasema ni asante, asante kwa ajili ya hii familia, asante kwa ajili ya hii familia, pamoja na changamoto zote za misiba e Bwana, lakini umekuwa Mungu kwao, umekuwa Baba kwao, umekuwa msaada kwao katika jina la Yesu. Mungu wetu aliye hai, Baba asante hata kwa ajili ya mama huyu. Baba asante, amepita nyakati ngumu, nyakati za kuondokewa na mwenza wake, lakini wewe Baba mkono wako wenye nguvu umeendelea kumshika, umeendelea kumfunga kwa mkanda wako, umeendelea kuganga moyo wake, umeendelea kuganga roho yake, Umeponya utu wake wa ndani katika jina la Yesu. Rabashanta rabosekete makata raboshika rabasayakata. Asante kwa ajili ya watoto hawa, asante kwa ajili ya watoto hawa, asante kwa ajili ya kuwatunza, asante kwa ajili ya kuwahifadhi katika jina la Yesu. Mungu wetu aliye hai, Baba, pokea heshima, pokea utukufu kwa ajili ya yale ambayo unayatenda na kuyafanya kwetu katika jina la Yesu. Mungu wetu aliye hai, ombi letu la tatu tutakwenda kumwomba Bwana ya kwamba Bwana, yote ambayo Mungu anakutendea ndani ya mwezi wa pili na ambayo ameshakutendea, ya kwamba yatakuwa ni ya kudumu wala hataharibiwa na yule muovu katika jina la Yesu. Mungu wetu aliye hai, ninatangaza kwa damu ya Yesu yale yote ambayo Bwana ameyatenda mwezi wa pili, ameyatenda mwezi wa kwanza, ameyatenda mwezi wa kwanza, ameyatenda mwezi wa pili, tunatangaza kwa damu ya Yesu yatakuwa ni ya kwetu, naye yatakuwa ya kudumu katika jina la Yesu. Mungu wetu aliye hai, amani ambayo Bwana amekupatia itakuwa ni ya kudumu, hautanyang'anywa na yule muovu katika jina la Yesu. Ndoa ile ambayo Bwana amekupa itakuwa ni ya kudumu katika jina la Yesu, wala haitavunjwa wala kunyang'anywa na yule muovu katika jina la Yesu. Biashara hii ambayo Bwana amekupa itakuwa ni ya kudumu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uponyaji ule ambao Bwana ameufanya kwenye roho yako, ameufanya kwenye roho yako, nafsi yako na mwili wako, ninakutangazia kwa jina la Yesu utakuwa ni wa kudumu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu utakuwa ni wa kudumu katika jina la Yesu. Chochote ambacho Bwana amefanya juu ya maisha yako, chochote ambacho umeanza kukifanya ndani ya mwezi huu wa pili katika jina la Yesu hakitaporomoshwa, hakitaporomoshwa, hakitaporomoshwa. Biashara yako haitaporomoshwa, biashara yako haitaporomoshwa katika jina la Yesu. Ninakutangazia hiyo kazi ambayo Bwana amekupa katika jina la Yesu hautaondolewa wala kunyang'anywa na yule muovu katika jina la Yesu. Ninakutangazia Rabashanta rabasayakata makata raboshika rabababa makata raboshika rabababa makata raboshikata. Yale yote ambayo Bwana ametenda juu ya maisha yako ya kiroho, juu ya huduma yako, juu ya uzao wako, juu ya ndoa yako, juu ya mahusiano yako, katika jina la Yesu ninatangaza ya kwamba yatakuwa ni ya kudumu katika jina la Yesu, yatakuwa ni ya kudumu katika jina la Yesu, yatakuwa ni ya kudumu katika jina la Yesu. Ramashata rabasayakata katika jina la Yesu. Sasa tutakwenda mbele za Bwana. Ombi letu la nne siku ya leo, neno la Mungu nasema katika kile kitabu cha Isaya, Isaya 54 na mstari wa 10, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana hakulemuye. Katika jina la Yesu tunakwenda kung'oa kila namna ya milima inayozuia maisha yetu, inayozuia maisha yetu ya kiroho na kimwili tusiweze kusonga mbele katika jina la Yesu. Mlima uende ukang'oke katika jina la Yesu. Raboshikata Ramasayakata makata raboshekete raboshika rabasayakata. Wewe unajua ni mlima gani? Ikiwa ni mlima wa magonjwa, nenda kaung'oe katika mwili wako. Tumepewa mamlaka ya kung'oa na kuharibu katika jina la Yesu. Nenda kang'oe. Wewe unajua mlima ulioko juu ya ukoo wako, wewe unajua mlima ulioko juu ya uzao wako, wewe unajua mlima ulioko juu ya ndoa yako, wewe unajua mlima unaopandia sahihi katika jina la Yesu. Huo mlima ambao unauona juu ya maisha yako, unaona juu ya watoto wako, unaona juu ya kazi yako, unaona juu ya huduma yako, unaona juu ya maisha yako. Ramasayakata, nenda mbele za Bwana tukaombe pamoja katika jina la Yesu. Mungu wetu aliye hai, maana vilima vitaondoka. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, kila mlima juu ya maisha yako ukang'olewe sasa katika jina la Yesu. Kila namna mlima, mlima wa kushindwa, kukataliwa, katika jina la Yesu ninaung'oa, ninauharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninasambaratisha, ninasambaratisha kwa damu ya Yesu. Ikiwa ni mlima wa magonjwa, ninausambaratisha katika jina la Yesu. Ikiwa ni mlima uliokaa kati yako na kutafuta kazi, unazunguka sana, rabo shekete, ninaung'oa na kuuharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninasambaratisha kazi zote za uovu juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kama ni mlima ule Wa kutokukaa katika mahusiano na ukadumu katika jina la Yesu. Ninaung'oa mlima unaosimama kati yako na mwenza wako katika jina la Yesu. Ninaung'oa mlima wa madeni katika jina la Yesu. Ninaung'oa mlima wa masomo juu ya uzao wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote cha uovu kisambaratishwe, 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 kisambaratishwe. Huo mlima usambaratishwe juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, juu ya uzao wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kamata hilo tumbo sasa. Rabashata rabosayakata makata raboshika rabababa makata raboshikata. Kila namna ya tishio ya namna hali ya kuharibika mimba, ng'oka kwa jina la Yesu, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Ninakataa juu yako roho za uharibifu, uharibifu juu ya mtoto, uharibifu juu ya hiyo mimba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwa unataka Bwana afanye juu ya maisha yako kwa habari ya tumbo lako, ya kwamba Mungu akupe uzao. Umemwomba Bwana usiku na mchana akupe uzao, akupe uzao, akupe uzao. Kamata hilo tumbo lako sasa. Neno la Bwana linasema hakutakuwepo na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Ninakataa roho za uharibifu juu ya mama huyu mjamzito katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila namna hali ya adui kutishia mimba itaharibika, ninaikataa, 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 ninaikataa kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuamuru adui, ondoa mikono yako juu ya tumbo hili, ondoa mikono yako juu ya mama huyu, ondoa mikono yako juu ya tumbo hili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakufungua sasa, ninakufungua sasa, ninakuweka huru sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema nao wakamshinda adui kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Tunamshinda adui sasa, tunamshinda adui sasa juu ya uzao wako, juu ya tumbo hili katika jina la Yesu. Ninakutangazia juu ya tumbo lako ya kwamba rabasa yakata robo sheketeri masayakata katika jina la Yesu. Ninatangaza juu ya tumbo lako hakutakuwepo na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Ninakataa roho za uharibifu juu ya tumbo hili katika jina la Yesu. Ninakataa uharibifu juu ya tumbo hili katika jina la Yesu. Ninakufungua tumbo hili, ninafungua tumbo hili, ninafungua tumbo hili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu aliyetenda kwa Ana anaweza kutenda kwako. Pokea sawa sawa na imani yako katika jina la Yesu. Pokea sawa sawa na imani yako katika jina la Yesu. Pokea sawa sawa na imani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakutangazia kwa damu ya Yesu, ninakutangazia kwa damu ya Yesu, utapata mimba na utazaa katika jina la uweza. Rabasayakata makata raboshekete rimasayakata ramasayakata makata raboshika rabasayakata katika jina la Yesu. Haleluya. Tufungue kitabu cha Ayubu, ombi letu la tano. Ombi letu la tano, chochote ulichopoteza Bwana Yesu atakulipa mara mbili. Ikiwa ulipoteza biashara ile, anza upya, utalipwa mara mbili katika jina la uweza. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Ayubu, Ayubu 42 na mstari wa 10, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake, Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, chochote ulichopoteza juu ya maisha yako ukarejeshewe sasa. Ikiwa umepoteza amani juu ya nyumba yako, ninatangaza amani kurejea maradufu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwa ni mtoto amepotea, ninamrejesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatuma malaika huko sasa katika jina la Yesu. Rabashanta rabasayakata makata raboshekete. Omba na mimi sasa, chochote ulichopoteza, chochote ulichopoteza, Bwana akakurejeshe maradufu katika jina la Yesu. Bwana akarejeshe, Bwana akarejeshe, Bwana akarejeshe, Bwana akarejeshe, Bwana akarejeshe, Bwana akarejeshe. Ikiwa kama ulikuwa na mtaji na ule mtaji Ukafa, umebakiwa na pesa kidogo, unataka kuanza, anza na hicho kidogo, anza na hicho kidogo. Bwana atakulipa maradufu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote ulichopoteza, ikiwa ulipoteza ndoa ile, rabasayakata rabasayakata, ukarejeshewe sasa, ukarejeshewe sasa, ukarejeshewe sasa, urejeshewe kibali chako, urejeshewe kibali chako, urejeshewe ndoa yako, urejeshewe mahusiano yako, urejeshewe biashara yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa kile unachomwamini Mungu, kwa maombi yale ambayo umepanga 2023, acha Bwana akakutane na mkono wake, ukarejeshewe kwa jina la Yesu. Chochote ulichopoteza 2023, 2022 na 2023, umesema kwamba sasa Bwana nataka kuanza tena, nataka kufanya tena. Abo sarabasayakata makata rabo shekete, anza sasa katika jina la Yesu, urejeshewe 2023 katika jina la Yesu. Ninakutangazia juu ya afya ya mwili wako, urejeshewe uzima, urejeshewe uzima, urejeshewe uzima, urejeshewe uzima, urejeshewe uzima, urejeshewe uzima, urejeshewe afya njema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza urejeshewe amani ya moyo wako, urejeshewe amani ya moyo wako, urejeshewe furaha yako katika jina la Yesu. Amani juu ya ndoa yako, amani juu ya ukoo huu, amani juu ya familia hii, amani kwenye maisha yako ya huduma yako, amani juu ya maisha yako ya kiroho na kimwili katika jina la Yesu. Rabashanta rabosayakata makata raboshika rabasayakata manda raboshika rabababababa. Neno la Mungu nasema kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu 42 na mstari wa 12, Bwana Yesu haubadiliki. Bwana Yesu alibarikia mwisho wa Ayubu. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake. Haleluya, haleluya. Ramasayakata. Bwana akaubarikia mwisho wako kuliko mwanzo wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu akubariki siku ya leo kuliko alivyokubariki jana katika jina la Yesu. Mwisho wako utakuwa mwema, mwisho wa uzao wako. Rapasayakata makata raboshekete makata raboshekete katika jina la Yesu. Mungu aliyebariki mwisho wa Ayubu kuliko ule mwanzo, ninakutangazia kwa jina la Yesu, ninakutangazia kwa jina la Yesu. Kama jana uliuza, leo kauze zaidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo mwisho wako unapomaliza siku yako utakwenda kuwa zaidi kuliko vile ulivyokuwepo jana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndiye Mungu aliyebarikia mwisho wa Ayubu kuliko ule mwanzo wake katika jina la Yesu. Mwisho wa masomo ya watoto wako yatakuwa mazuri zaidi kuliko alivyoanza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakutangazia ikiwa ni kazini kwako, ninakutangazia ikiwa ni ofisini kwako, ninatangaza juu ya kampuni hii, ninatangaza juu ya uzao huu, ninatangaza juu ya ndoa hii, ninatangaza juu ya mahusiano haya, ninatangaza juu ya huduma hii ya kwamba chochote ulichokianzisha kitakuwa na utukufu wa mwisho. Biblia inasema hivi, utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza katika jina la Yesu. Bwana akakubarikia siku ya leo kuliko alivyokubariki jana. Bwana akabariki uzao wako kama alivyobariki jana katika jina la Yesu. Vile alivyoanza chekechea mpaka kufika darasa la kwanza, kufika darasa la pili, kufika darasa la nne, kufika darasa la tano, kufika darasa la sita mpaka wanavyomaliza chuo katika jina la Yesu. Uzao wako utakuwa unapanda utukufu hadi utukufu katika jina la Yesu. Ninakutangazia unapokwenda kufungua malango ya biashara yako ya kwamba utukufu wa jana, utukufu wa jana na utukufu wa leo utakuwa mkuu zaidi katika jina la Yesu. Bwana abarikie vyanzo vya mapato yako siku ya leo kuliko alivyokubariki jana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akubarikie kazini kwako kuliko alivyokubarikia jana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akubarikie juu ya ndoa yako, kuachilia amani, furaha, kicheko pamoja na ustawi juu ya maisha yenu ya kiroho na kimwili kuliko alivyofanya jana, kuliko alivyofanya jana, kuliko alivyofanya jana katika jina la Yesu. Mungu wetu aliye hai, ninakutangazia sasa, ninakutangazia sasa, nikakutangazia sasa, wale wote waliokucheka jana, wale wote waliokuaibisha jana, wale wote waliokufedhehesha jana, yale madeni ulionakimbia Jana. Ninakutangazia siku ya leo, utukufu wa mwisho wa maisha yako utakuwa mkuu sana kuliko ule wa kwanza, katika jina la Yesu. Hautaibishwa tena, hautafedheshwa tena, hautasengenywa tena, katika jina la Yesu. Ninakuondolea vazi la aibu juu ya maisha yako, ninakuondolea vazi la fedheha juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana akaubarikia ule mwisho wa Ayubu kuliko ule mwanzo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana akaubarikie, Bwana akakubarikie siku ya leo kazini kwako. Ramashantarabasayakata. Hata kama unauza online, katika jina la Yesu ninatangaza juu ya malango ya biashara yako. Leo unapokwenda kufungua biashara yako, Bwana akakubarikie zaidi kuliko alivyokubarikia jana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata kama ulipandishwa cheo jana, ninakutangazia mwisho wako utainuliwa zaidi kama ulivyoinuliwa jana, katika jina la Yesu. Hata kama ulipata promotion jana, oh ribasayakata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Ramasayakata. Neno la Bwana linasema kwenye kile kitabu cha Hagai, Hagai 2 na mstari wa 9, utukufu wa mwisho, utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza, katika jina la Yesu. Hili ni neno la Bwana asubuhi ya leo. Kila namna ya milima imeng'olewa, kila namna ya kushindwa kumeng'olewa, kila namna ya kukataliwa kumeng'olewa, kila namna ya aibu imeondolewa, kila namna ya fedheha imeondolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakutangazia kuinuliwa, ninakutangazia kibali cha Bwana, ninakutangazia kibali cha Bwana, ninatangaza neema ya Bwana, ninatangaza kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwa damu ya Yesu. Yale tuliyoyaomba yamekuwa ya kwako, nayo yakaanze kudhihirika sasa, nayo yakaanze kudhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama, katika jina la Yesu. Kwa kuwa neno la Mungu linasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, katika jina la Yesu. Ninawapenda. Shalom shalom, ninaendelea kuwaombea. Haleluya. Endelea kufollow account yangu Instagram, Pastor Prisca Fidelis Sigulu, pia Facebook natumia jina hilo, YouTube natumia Pastor Prisca Fidelis Sigulu. Katika jina la Yesu, Mungu awabariki, awatunze. Ninawaombea. Shalom shalom.